إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. يقول الله تعالى: إن للمتقين مفازا. ويقول تعالى: إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. معشر المسلمين، baada ya kumhimidi Allah jalla wa ala na kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, naihusia nafsi yangu kadhalika na kuwahusieni nyote kumcha Allah jalla wa ala. Haiwezekani tukafaulu la fi dunya wala fi al-akhirah illa bittaqwa. Na katika kuhakikisha maana ya taqwa Allah azza wa jal ni kuyatimiza haya ambayo tunayazungumzia katika khutba zetu. Miongoni mwa hayo ni albirru au birru lwalidaini, albirru lilwalidaini au birru lwalidaini, kuwafanyia wema na kuwafanyia ihsani wazazi. Maudhui hii tumekuwa tukielezea kwa khutba mbalimbali zilizopita huko nyuma, lakini tunatarajia biidhnillah tuikamilisha katika khutba ya leo. Kwanza, katika kuweka sawa, katika khutba iliyopita nilitaja kwamba suala la uququl walidain ni katika as-sab'u al-mubiqat, nikiishiria ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliposema ittaqu as-sab'a al-mubiqat, jiepusheni na madhambi saba yenye kuangamiza. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akayataja. As-sawab, suala uququl walidain halikutajwa katika hadithi hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaja mambo saba: ashirku billah, katika riwaya al-ishraku billah, was-sihru, wa qatlu an-nafsi allati harrama Allahu illa bilhaq, wa aklu ar-riba, wa aklu mali al-yatim, Watawalli yawma zahfi wa qadhfu almuhsanati alghafilat au qadhfu almuhsanati almu'minati alghafilat. Saba, madhambi saba. Lakini nilikuwa nakusudia hadithi iliyopokewa na Abu Bakra radhiyallahu anhu pale Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, ala ukhbirukum au ala unabbiukum bi akbari lkabair, hivi ni sikuambieni kubwa ya madhambi makubwa? Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia masahaba, masahaba wakamwambia bala ya Rasulullah, kwa nini tuambie ya Rasulullah? Akasema alishraku billah wa uququ lwalidaini wa kana muttakian fajalas. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, je, nikuambieni kubwa ya madhambi makubwa? Masahaba wakasema, kwa nini tuambie, tuko tayari utuambie ya Rasulullah. Akasema, kubwa ya madhambi makubwa ni kumshirikisha Allah na kuwaasi na kuwafanyia uquq na kuwaasi wazazi wawili. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameegemea hivi, akakaa sawa, akasema ala wa qawlu zur wa shahadatu zur, ala wa qawlu zur wa shahadatu zur. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, na kauli ya uzushi na shahada ya ushahidi wa uongo. Akawa anaendelea, fama zala yukarriruha au fama zala yaquluha, ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaendelea kuyasema maneno haya, ala wa qawlu zur, ala wa shahadatu zur. Kwa hiyo ilikuwa makusudio ya kuwa uququ lwalidaini katika akbaru lkabair ni hadithi hii. Almuhimu, kuwafanyia uasi na kutotendea wema wazazi wawili ni katika mambo ya kumuangamiza mtu. Na miongoni mwa kuwafanyia uasi na kuwaudhi na kutowatii na kutowafanyia ihsani wazazi ni mtu kuwatukana wazazi wake. Na kuwatukana si lazima uanze kuwatukana wewe moja kwa moja ukawatukana wazazi wako. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameelezea namna nyingine, kama sijasahau ni hadithi iliyopokewa na Ash-Shaykhan kutoka kwa Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhuma, pale Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema akbarul kabair an yal'ana ar-rajulu abahu au an yal'ana ar-rajulu walidayhi. Miongoni mwa madhambi makubwa katika madhambi makubwa ni mtu kufikia kuwalani wazazi wake. Masahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, ayal'anu ar-rajulu walidayhi, hivi mtu anaweza kuwalani wazazi wake? Mtume swalla sallam akasema, yasubu ar-rajulu aba ar-rajul fayasubbu abahu wa yasubbu ummahu fayasubbu ummah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika madhambi makubwa ni mtu kuwalani wazazi wake. Watu wakashangaa, hivi nafikia wakati mtu anaweza kuwalani wazazi wake? Mtume sallallahu alaihi wasallam anajibu anasema, mtu kuwalani wazazi wake ni yeye kumtukana mzazi wa mtu mwingine, kisha yule mtu naye akamlipizia akamtukania babake au akamtukania mama yake. Wewe wamtukana baba wa mtu au wamtukana mama yake kwa matusi na kumdhalilisha, na yule naye asimama mtukana babako au amtukana mama yako. Wewe uliyeanza waambiwa umewatukana na umewalani wazazi wako, na hii ni katika akbarul kabair. Billahi alaikum, angalia katika mujtamaa tuliokuwa nao, katika jambo jepesi kabisa ni mtu kumtukania mwenzake baba yake au mama yake, na katika matusi yaliyozoeleka hata katika shughuli za kawaida tu, hata kama watu hawagombani, utakuta mtu anatoa tusi la kumtukania mwenzake mama yake au amtukanie baba yake, sahal muyassar, kama jambo la kawaida. Na mwingine anaweza kutukaniwa baba yake au mama yake akacheka tu, wewe una taabu sana, wewe kadha wa kadha, acheka cheka tu kama mwehu. Na yule mwingine atoa matusi atukana tu. Hii inaonyesha kwamba mujtama umefika kwa kiwango kibaya kutoka kujua haki za wazazi. Sasa akbarul kabair an yal'ana ar-rajulu walidayhi, katika Madhambi makubwa kabisa ni mtu kufikia kuwalani wazazi wake. Masahaba wauliza, inawezekana vipi mtu akawalani wazazi wake? Mtu hukaa akawaombea maghfira na rahma, akawaombea kheri wazazi wake, leo afikia mtu awalani wazazi wake? Mtume swalla sallam anatoa jawabu, yasubu rajulu aba rajul fayasubu abahu wayasubu ummahu fayasubu ummah. Ni mtu kufikia kumtukana baba wa mtu na yeye akalipiziwa akatukaniwa baba yake. Huyu aliyeanza kutukana baba wa mwenzake anahesabika kwamba amemlani baba yake na amemtukana baba yake. Na si katika akhlaq na katika tabia, si katika makarimul akhlaq, tabia njema za Waislamu. Kwa hiyo hili jambo pia nimeona niligusie ili lifahamike, kwa sababu hii ni hali ya kawaida tuko nayo katika mujitamaa wetu. Si sahal na si wepesi mtu kutoa matusi kuwatukana wazazi, bali kutukanana hasa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema sibabu lmuslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun, kutukanana na muislamu ni ufasik na kupigana naye ni kufru. Na siku zote matusi ndio yanayozalisha watu kupigana. Kwa hiyo usije ukaona kwamba lazima liwe tusi la nguoni la kumtukana fulani na fulani, bali pia ukaanza kuwakashifu wazazi wa mwenzako na wewe wakakashifiwa wazazi wako. Ni moja katika alama za wewe kuwa wewe ni mtu duni na umejichumia madhambi makubwa. Yasubu rajulu aba rajul fayasubu abahu wayasubu ummahu fayasubu ummah. Nasalu llaha alafia wassalam. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد، معشر المسلمين، ndugu zangu Waislamu, suala la birru lwalidaini ni suala kubwa na limepewa nafasi nzito katika Uislamu. Lakini wakati wa muzahama, ikiwa wewe una wazazi wawili, pakawa pana mvutano baina ya kuwatii hawa wazazi wawili katika mambo ambayo ni ya mubaha, baba anataka hivi, mama anataka hivi. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amemtanguliza mama akapewa nafasi. Sahaba mmoja alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallahi, man ahsanu nnasi sahabati? Imekuja katika lafdhi hilo, ni mtu gani aliye bora katika kusuhubiana mimi? Anakusudia suhba katika wazazi na jamaa. Ni nani aliyekuwa na haki? Man ahaqu nnasi bisahabati au bisihabati, ni nani aliye na haki zaidi katika kusuhubiana na mimi? Qala ummuk. Mtume sala salam akasema mama yako. Qultu thumma man? Qala thumma ummuk. Nikamuuliza tena kisha nani? Akasema mama yako.
Ndio ana haki zaidi. Mara ya pili hiyo. Qultu thumma man, nikamuuliza tena kisha nani? Qala thumma ummuk. Mara ya tatu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kisha mama yako. Thumma abuk, kisha ndiye baba yako. Baba akatajwa mara ya nne. Mtume sallallahu alaihi wasallam amempa kipaumbele mama, sheria imempa kipaumbele mama. Hii haina maana kwamba baba hana haki, na wala haina maana kwamba umkosee adabu, wala haina maana kwamba inapokuwa wamepishana ikawa baba yuko kwenye haki, mama yuko kwenye makosa, basi uende upande wa mama. La, hii inazungumziwa kwamba katika hali ya kawaida ambayo hakuna jambo la kutilia nguvu upande mmoja, wote wako sawa. Huyu hana dalili za kumpa nguvu na huyu hana dalili katika ya kumpa nguvu. Baba ataka hili, mama ataka hili, na pengine labda una pesa mkononi, baba aitaka, mama aitaka, mpe mama. Akitaka tena mpe mama. Allah tabaraka wa taala kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallama amempa manzila hii mama. Ahlul ilmi kama al-Imam al-Qurtubi rahimahullahu taala ana maneno katika hili, anasema al-Imam al-Qurtubi rahimahullahu taala, fahadha alhadithu yadullu ala anna mahabbata al-ummi والشفقة عليها ينبغي أن تكون ثلاثة أضعاف أو ثلاثة أمثال محبة الأب، لذكر النبي صلى الله عليه وسلم الأم ثلاث مرات. Hadithi hii inatufahamisha ya kwamba mapenzi kwa mama na kumhurumia mama kunatakiwa kuwa ni mara tatu mfano wa vile unavyompenda baba, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallama amemtaja mara tatu. Wa dhakara al-aba fi rabi'a faqat, na baba akamtaja katika mara ya nne tu. Kwa nini? Asema wadhalika, na hilo ni kwa sababu ya suubatul hamli, kutokana na ugumu aliopata mama katika kubeba mimba, wa suubatul wad'i, na ugumu aliopata katika kuzaa, wa suubati radaa, na ule ugumu aliopata katika kunyonyesha. Kwa hiyo haki na mapenzi na huruma wa kutangulizwa kwanza ni ummuk, mama yako. Kadhalika anasema Al-Hafidh bin Hajar rahimahullahu ta'ala katika Al-Fathu, qala Ibn Battal muqtadahu an yakuna al-um thalathat amthal ma lil-abi min al-birr, qala wa kana dhalika lisu'ubati al-hamli thumma al-wad'i thumma ar-rida'a. Anasema na hilo muktadha wake hadithi hii ni kwamba mama atakuwa na zaidi ya mara tatu kile alichostahiki baba katika kuwafanyia wema, na hilo ni kwa sababu ya kwamba kuna uzito wa kubeba mimba kwa mama, kadhalika uzito wa kuzaa na kunyonyesha, kama aliyosema al-Imamu Al-Qurtubi rahmatullahi alayhima. Kadhalika tufahamu kwamba pamoja kwamba kuna uwajibu na sheria imewajibisha kufanya hivyo, kuwafanyia ihsani wazazi wawili. Kwa hiyo kufanya hivi ni katika taa, ni katika utiifu wa qurba, ni katika jambo la kumkurubisha mtu na Mola wake, na pia vile vile Allah tabaraka wa taala huweka ndani yake athawabu aljazil. Kuna thawabu nyingi zinazopatikana kwa mwenye kufanya taa hii. Nususi zote au maandiko yote yaliyokuja kutaja fadhila za silatu rahimi, kuunga udugu, maandiko yote yaliyokuja kuhimiza katika Qur'ani, kadhalika katika Sunna, maandiko yote yaliyokuja kuhimiza na kusisitiza na kutaja fadhila za kuunga udugu, basi sehemu ya kwanza kabisa katika fadhila hizo zitaangukia kwa wazazi. Na ndio maana katika ushahidi unaotoa wanawachuoni Juu ya kuwafanyia ihsani wazazi wawili na uharamu wa kuwafanyia uquq, huitaja aya inayosema aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, fahal asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Wanahitaja aya hii katika uharamu wa uququl walidain. Hivi ndivyo mnavyotarajiwa ikiwa mtatawalia katika ardhi, kwa maana kwamba ndio mtafanya ufisadi katika ardhi, alafu mfikie kukata udugu wenu. Ulaika alladhina la'anahumullahu, hao ndio wale ambao Allah amewalani. Kwa hiyo maandiko yote yaliyokuja kutaja fadhila za kuwafanyia ihsani, ya kuunga udugu, zinawahusu wazazi wawili. Kadhalika hasara inayopatikana katika kukata udugu pia vile vile zinamgusa yule mtu atakayewafanyia uovu wazazi wawili. Kwa hiyo miongoni mwa fadhila hizo za kuwafanyia ihsani wazazi wawili, mtu mwenye kufanya hivyo yunsau lahu fi ajalih, Allah subhanahu wa ta'ala humuongezea umri wake. Na hili ni suala refu linatajwa na wanawachuoni kuhusu kwamba je, umri waongezwa kihakika? Kwa maana kwamba wewe ulitakiwa uishi miaka 60, lakini kwa sababu ya kuwafanyia ihsani wazazi wako wawili utaongezwa 10 mathalan, iwe 70, au ni kuwa umri wako utabarikiwa, utafanya mambo ambayo alistahiki ayafanye mtu labda wa umri wa miaka 70, 80, 100, wewe kwa umri wako mfupi ukaweza kuyafanya. Pana khilafu ndani yake. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu ataongezewa katika umri wake. Man ahabba an yunsaa lahu fi ajali wa yubsata lahu fi rizqihi falyasil rahima. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema anayependa aongezewe katika umri wake na akunjuliwe riziki yake, ipate kuwa riziki yake ya wasaa kabisa, haina dhiki ndani yake, aunge udugu wake. Kwa hiyo yunsau lahu fi ajali, kadhalika yuwassau lahu fi rizqi, atafanyiwa ukunjufu katika riziki yake. Ikawa mathalan wawaunga wazazi wako, unawaheshimu na kile unachokipata unahakikisha kwamba unakula na wazazi wako, unawaheshimu na kuwalinda wazazi wako, Allah anakuwekea baraka, huzidisha baraka katika riziki yako. Na yule anayewafanyia ubakhili wazazi wake, Allah tabaraka wa taala humuondoshia baraka ile. Pia vile vile yabaruhu abnauhu ahfaduhu wa yukafiunahu, kwa sababu aljazau min jinsi al-amal, aljazau min jinsi al-amal, malipo yanakwenda kutokana na ile amali uliyoifanya. Kwa hiyo ukiwafanyia ihsani wazazi wako, watoto wako watakuja kufanyia ihsani, wajukuu wako watakuja kufanyia ihsani, watakulinda, watakupenda, watakuheshimu. Allah tabaraka wa taala atakuwekea watu wa sampuli hiyo, maadamu wewe ulikuwa una wema kwa wazazi wako wawili. Wala usishindane na ndugu zako ambao wameamua kufanya kiburi na kutokuheshimu wazazi wao. La, wewe angalia maslahi yako na maslahi ya dini yako, watazame wazazi wako, utaona baraka ya maisha yako. Simama nao moja kwa moja, hakikisha kwamba unawalinda wazazi wako waishi katika khair, uwalinganie katika khair, uzie njaa yao na aibu yao, wasiwe waombaomba, angaika kwa ajili yao. Allah subhanahu wa ta'ala atakuwekea baraka katika riziki yako, atakuwekea baraka katika umri wako. Allah tabaraka wa ta'ala atakuwekea watu watakuja kufanya ihsani na wewe katika umri wako, watoto wako. Lakini ukiwa kinyume na hivyo, subiri kizaazaa kitakapokuja kukuta na wewe, utakapokuwa sasa wewe ni mtu mzima wahitaji msaada, utaona cha moto na mambo hayarudi tena. Sasa kama wewe ulicheza katika kipindi cha wazazi wako wako hai, hukuweza kuwafanyia ihsan, basi hilo unaweza ukalifanyia taawidh, ukalidiriki hilo maadamu wewe uko hai. Tumesema ihsani kwa wazazi wawili inaendelea hata baada ya kufa kwao. Endelea kuwafanyia ihsani kwa kuombea dua, kwa kuwatakia maghfira, kwa kuwatolea sadaka na mengineyo katika mambo ya kheri ambayo tumeyataja katika khutba iliyopita. Bali Ni sababu ya wewe kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu unawapenda wazazi wako. Lakini yote hayo lazima yawe kwa haki na wala isichanganyikane batili ndani yake. Kadhalika tudfau anhu mitatu su, mtu ataondolewa kifo kibaya kwa sababu ya kuwapenda na kuwafanyia ihsani wazazi wake. Watujabu da'watuhu, na dua yake itakubaliwa. Wayurda inda rabbih, na ataridhiwa mbele ya Mola wake subhanahu wa ta'ala. Na karibu yote haya tunayataja yana adilla katika kitabu, ima katika kitabu au katika sunna. Kwa hiyo Allah Allah, ayuha almuslim, tahadhari tahadhari, muogope Allah ewe Muislamu na wazazi wako. Angalia sana wazazi wako. Na katika sehemu hii pia si vibaya kuweka tambihi, hadithi iliyokuja aljannatu tahta aqdami lummahat la yasihu ani nabii sallallahu alaihi wasallam. Hadithi inayosema kwamba pepo ziko chini ya nyayo za kina mama ni hadithi haijathibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi zilizothibiti ni nyingi sana katika kuwatendea wema na ihsani wazazi wawili, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amemtanguliza mama. Ni nani aliye bora, aliye na haki zaidi katika kumfanyia ihsani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa nafasi hiyo mama. Man ahaqu nnasi bihusni sahabati? Qala ummuk. Qultu thumma man? Qala ummuk. Thumma man? Qala ummuk. Thumma man? Qala thumma abuk. Kwa hiyo hadithi hii inatosha kabisa kwamba mama anatangulizwa kutokana na uzito na tabu na kadhalika udhaifu alionao mama. Utakiwa umtazame mama yako na wala usiwe fadhan. Na watu mara nyingi kwa sababu ya unyonge na udhaifu alionao mama na huruma kwa mwanawe, basi ndio inapatikana uquq mara nyingi sana. Watu wanafanya jeuri kwa mama zao. Kwa hiyo angalia sana, angalia sana ndugu yangu katika imani. Pengine unaweza ukatafuta jambo linalokudhuru katika maisha yako, ukawa wahangaika, watafuta ugumu huu wa maisha watoka wapi, ukaanza kuwalaumu wanasiasa, ukaanza kuwalaumu sijui viongozi gani, hawa bwana hakadha hivi hivi na hivi, hawajipendelea wao, maisha magumu hey. Ukaona kwamba umerogwa, kumbe ni wewe mwenyewe tu na ufedhuli wako kwa wazazi wako, huna kheri. Wahangaika kwa waganga, watafuta watu, mimi wananiroga. Angalia mafungamano yako wewe na baba yako na mama yako, hata kama hawajakutamkia kwamba mimi siko radhi na wewe, usiangalie hilo, lakini wewe ukoje kwa baba yako au mama yako, anasononeka kiasi gani kuhusu wewe? Hilo ndio la kuangalia. Uweza kutafuta mchawi, na ndio maana wengine wakienda kwa waganga kwamba mama yako kakuroga, mama yako mchawi, atawamaliza watoto wako. Baadhi ya wapumbavu watafuta anoa panga lake au anoa shoka na akamchinje mama yake, kwa sababu eti mganga akamwambia ramba ramba, akamwambia kwamba mama yako akuroga. Wewe huna adabu. Ilikuwa kumchapa makofi ni huyo kwanza anakuambia maneno hayo, pumbavu. Anakuchonganisha wewe na mama yako au baba yako kwamba baba yako akuroga. Wewe huna adabu, baba yako anaweza kukuroga wewe? Si ndiye yule alikuwa akihangaika kwa ajili yako, halali kwa ajili yako, anachokipata ni kwa ajili yako wewe. Akikaa wanangu watakula nini, watoto wangu itakuwaje, ahangaika. Leo akwambia akuroga. Huyo mganga na akili, wewe na mganga wako na tunguri zenu hamna akili, hauna akili timamu. Kwa hiyo kuna watu wamefikia akili zao kuwa chafu, akili ubongo kama makamasi, kama matope, hawafahamu haki za wazazi wao, wakaanza kuwakosea adabu na kuwatukana na kuwafanyia hivi, wewe mama waniroga, mimi nitakuonyesha wewe. Una akili timamu wewe? Wewe mwehu. Kwa hili jambo watu waliangalie, lakini yote haya ni kutokana na malezi. Tukiangalia katika hutuba zilizopita huko nyuma, ile tarbia ndiyo imekosekana. Watu wangeolewa watoto wao kwenye tauhid, wasingefikia kiwango hicho. Rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم اغفر لنا ولوالدينا، اللهم اغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم انصر المستضعفين من المسلمين في كل مكان.
اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم انصر المسلمين المستضعفين في كل مكان على عدوك وعدوهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم على نبينا Muhammad.